Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi katika nyumba yake, mara akapata ziara kutoka kwa mgeni. Lakini kwa bahati mbaya siku hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na chochote cha kumkaribisha nayo mgeni wake. Akamwambia Mola wake ambaye kwamba ni Abu Rafi' radhiyallahu ta'ala anhu, nenda kwa Myahudi fulani utuchukulie kutoka kwake ngano ya deni. Abu Rafi' radhiyallahu ta'ala anhu akaenda upesi kwa yule Myahudi na kumwambia ombi la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ule Myahudi akasema, Muhammad, mimi siwezi mpatia deni yoyote mpaka aache kitu chenye thamani hapa kwangu, ili siku ambayo kwamba atalipa deni yangu ndio atachukua kitu chake hicho cha thamani. Abu Rafi' radhiyallahu ta'ala an akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamweleza maneno ya yule Myahudi. Rasul alayhi salatu wassalam akahuzunika mno, kifua chake kikabanika na kuhuzunika. Akamwambia, chukua hii dir'a ambayo kwamba ni vazi la kivita, uipeleke kama rahan kwa yule Myahudi na utuchukulie deni ya ngano kutoka kwake. Allah subhanahu wa ta'ala hakumwacha mtume wake katika huzuni hiyo, wala hakuiacha kifua chake alayhi salatu wassalam kubanika. Akaishukisha aya juu yake kwa ajili ya kumtia uvumilivu na kusubiri. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtumewe alayhi salatu wassalam, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa. Wala tamuddanna aynayka, na wala usiyakodoe macho yako kwa yale ambayo kwamba tumewastarehesha nayo na kuwaneemesha nayo baadhi yao miongoni mwao, kwani yote hayo ni mapambo tu ya maisha ya hii dunia, na tumewajalia hayo ili tuwatahini na kuwafitini na neema hizo na starehe hizo. Lakini ujue ya kuwa riziki ya Mola wako ambayo kwamba amekujalia na starehe ya Mola wako ambayo kwamba amekuandalia ni bora zaidi na ni yenye kudumu zaidi. Haya ni mengine ambayo kwamba ni majibu ya swali kuu ambayo kwamba ni vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiipatia nyongo hii dunia. Yatakuwa pamoja na sisi katika kikao hii na vikao vingine vijavyo. Tuwe inshallah ni wenye kufuatilia katika mtandao wa Facebook na mitandao mingineo, katika hesabu ya msikiti wa Bilal. Inshallah taala, Allah jalla waala tujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wanasikia kheri na kuyafuata, na wakisikia shari wanaepukana nayo. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.